Ulifanya vizuri?
Nyi wangapi?
Nitakuchapa ukiwa na kwenda huko.
I'm going to laugh till tomorrow.
Obina.
Eh?
So umeamua kwamba hii kitu kitastick hivyo kwa kichwa yako. Hello, what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, today I'm here with another episode. So mkiangalia hapa hivi niko na Obina, niko na Ramsey. So wameniita hapo hivyo kaniambia tukuje hapa. So mimi nimekuja hapa nataka kusikia chenye wanasema. So guys, if it's your first time at LevyneTV, kindly remember to subscribe.
Maajabu hayo.
Let's hit 80K subscribers. Kama uko kwa live chat, finya kwa X, like your video, ifikishe 1K likes na pia usahau kuachilia wa comment. Ramsey, mambo vipi? Nasikia mnakuja hapa mnacheka, I don't know what's happening. Yeah, so nataka muongee tujue what's happening. Stay tuned guys, msitoke. Yeah.
Yo, rada. Mko fiti? Idi Mubarak. Kwa nyinyi wote Waislamu. So guys, ni ajeni. Nawapenda sana tena zaidi. Na leo hii mnaona nafurahia by the way. Si eti kwamba nimepewa pilau nimekula. No. Kwanza hata niko njaa. Sio kwamba nimevaa kanzu nikaenda msikitini, no. Lakini leo hii niko na furaha. Nikwambie nisikwambie, niwaambie nisiwaambie.
Waambie bro, nataka hapa kila kitu.
Ngoja niko kuambia. So guys, niliwaambia kitu cha kwanza ni maombi. Ombea pia mwenzako mwenye amekosa data afike hapa hivi. Afanye nini? Aweze kupata hii mpaka umekuwa dancer. Aweze kupata
Kama mimi nimefurahi sana.
Ramsey amefurahi, yani Obina amefurahi sana. I don't know what's happening.
So bro, mambo imechemka. Umewahi kula nyama ya bata? Kama leo nakubali nyama ya bata. Kama hujawahi kula. So guys, mambo yamefanya nini? Mambo yamechemka.
Nimechemka. Ah,
So guys, nikwambia hii kitu yenye tunafanya hapa hivi, hii si content. Mark hilo. Cha pili, hii kitu inafanyika ni kitu ambacho sisi wenyewe tunapitia kwa maisha, ni reality. Na we kama uko hapa na pia ikutokei, inajaribu kuelimisha tu kuwa kuna watu hapa duniani wanafanya hizi vitu zenye sisi wametufanya ambayo tunapitia. Na hawa ni mmoja wapo tu wenye Obina sasa anapatia punishment, at least ndio unawakomoa. Na at least mwenye pweo mwenye uko na tabia kama hii.
nawakomoa. Na wenyewe.
Najua hapa kuna watu wenye wako na tabia kama hiyo. Nakwambia tu ni kwako baada ya kujabisha. Lakini kama utatokea kesho kwako kubishe, muombe Mwenyezi Mungu kisije kikachanika hivi. So guys, mnaona hapa mmeshaona tuko na Levyne na tuko na mimi Ramsey na tuko na Obina. Na hapa jambo tu moja lenye limetuleta hapa hivi nikwambie,
Vielea jua vimoja.
ukiona vielea jua vimeundwa, na ukisikia nduru ya mgambo jua kuna neno.
Kuna jambo. Yeah.
So hii ni nduru ya mgambo na kuna jambo mbiu, mbiu.
Mbiu, mbiu, mbiu.
Bwana, mbona kumbe ulisoma Kiswahili sana?
Ndio nilisema.
Jua, kuna si tujue kuna jambo, mambo yamechemka. Sasa mimi naweza kuambia hapa, mwenye anakuruhusu tu kuambia hiyo jambo yenye ameshafanya mwenyewe hapa hivi ni Obina hapa hivi. Na nashuku hata kuficha, atakwambia kila kitu.
Ramsey.
Umemwita Ramsey. Bro, pia wewe mbona una tense?
I'm going cause I don't know what's happening.
Wacha kutense.
Obina, mambo vipi?
Ah, kwanza kabisa mimi huanza na Mungu. Ah, Mungu kinga.
Ngoja kwanza. Ulisikia ile kitu yenye wanasemanga I'm going through a lot. Nataka mniombe.
Naisikianga hiyo.
Sasa kuna familia ziko hapa zinaenda zinapitia vitu mingi sana.
Yeah, we go through.
Nataka tu waombe.
Okay, Obina.
Okay, kwanza kabisa mimi namshukuru Maulana. Nimeona siku, napumua, nina uhai. Basi kanipa nguvu naweza fanya activities za kila siku, elewa. Cha pili ni kwamba nawashukuru wale mafans wote as LevyneTV fraternity and family.
Yeah.
Basi mimi nawashukuru wote
Fraternity ni nini? Ngoja. Ngoja.
Fraternity ni kitu like ni kama muungano tuseme
kwa
Oh,
kitu kama.
kama muungano ya community
unajua mimi nilikuwa na maternity. Maternity ndio najuanga peke.
fraternity,
Maternity.
Fraternity.
nawashukuru wote kwa kuwa hapo na kunisupport kwa njia mbaya na njia mzuri.
Fraternity. Okay.
Basi wengine basi wananielimisha, wengine wanajaribu kunipatia advice mahali ambapo mimi naenda vibaya. Unaona? Nashukuru sana kwa yote ambayo mmenifanyia kwa upendo wenu. Sijui nitawashukuru vipi, lakini nashukuru tu sana. Kile ambacho kimetuleta hapa basi mimi sitazingua kukisema, maana mimi nitakisema mbele ya kamera. Mimi nataka nikomoe watu, waelewe kukomoa. Nataka kuwakomoa, yani kukomoa watu, kuwaibisha hawa watu. Watu wamefanya basi wakaniona mimi kwa mjinga, mimi mpole, mimi naambia basi na mdomo wako na basi mdomo wangu huwezi fanya kitu. Basi wacha vitendo vifanye kitu. Maana I talk less and more action. That's what I do.
Kile ambacho niliwaambia basi hakuna ugumu wa mkate kwa chai. Na narudia hiki kitu. Najua watu wengi wanaitumia, naiona sana kwa comment section yangu. Oh, being a man of few words. Hakuna ugumu wa mkate kwa chai. Yeah, hamna. Hamna, hakuna siku mkate utakuwa mgumu kwa chai. Hamna. So
Lakini ugali inaweza kulika bila supu.
inakulika tu, inakulika. Ina maana mingi. Umekisema tu lakini kina maana mingi hiyo msemo.
Kwani hata by the way kunanga kitu rahisi, juu hata huwezi kula demu kama hujamdara.
Well, okay. Yes, Obina.
Okay, kile ambacho kimetuleta hapa ni kimoja tu.
First thing before useme, mganga yupo kwa gunia ama hayupo?
Yupo ndani.
Familia inaulizia hapa sana.
Anaenda wapi?
Haya basi, twende next.
Yupo ndani. Ule kijana ambaye aliharibu harusi ya Shadi, huyo sio Yusuf.
Juu kuna watu wanakuja wakisema kwamba
Yusuf yupo ndani, amefungiwa. Kama Yusuf angekuwepo hiyo harusi hata ingefanyika. Mimi ndio nawaambia, hata mngekuwa hapo mshu, mngekuwa pale.
Uliona mandizi zimeivishwa kwa gunia. Yusufu anakaa hivyo.
We?
Ya atatoka hapo siku moja
Anakaa ameivishwa.
Anakula bro.
mtamuona tu. Akule nini? Kwani Lupita akiwa kwa yeye alikuwa anakula. Hawakuli hawa watu, achana nao, kwa hawawezi kufa. Mimi najua hivyo. Lakini watatoka wamekonda kiasi. Na wapunguza tu mwili, maana wana mwili mkubwa wengine.
Kwanza Yusufu ni mnaona.
So kile ambacho kimeleta hapa ni kueleza kwamba kuna wale wajinga wanajiita wakora. Kuna wale wajinga wanajiita wajanja sana kwa hii game. Mimi niliwaambia basi mimi ni game changer wa ski. Mimi leo nataka mkuje, kuna mtu nimetumanisha anakuja sasa hivi. Kuna mtu na mdirect na vitu zangu anakuja hapa hivi. Atakuwa alafu amekwamiwa na TV yangu kwa kichwa.
Bro, be serious.
Acha kustuka.
Unashtuka nini na kitu inafanyika? Amekwamiwa na TV yangu.
Watakuweka mtu TV kwa kichwa.
Si hata kumweka, amemweka.
Inakuja, ako naye anakuja, najua ishaharibika.
Anakuja hapa.
Kama kuna fani yote atakutana naye kwa njia, ajue kulikuwa kumechemka, alikuwa anakuja huku.
Alafu funny thing ni labda apande lori. Juu sasa matatu utaingia aje na
Anakuja hapa. Na TV inatoshana aje?
TV za
ilikuwa TV yako ilikuwa sijui 43 inch ama 40, inakuwa 43 ama 50.
43 inches.
43 inches unaweka kwa kichwa mtu hiyo kitu, iko hiyo kitu yote.
43 inches, yeah.
Sasa ndio sio ndio aliiba.
Za 43 inches. Sienda aliiba basi, alienda naye ya nini?
Sio ndio aliiba. Sasa hawezi mweka.
Wacha niulize the other thing.
Walichukua hiyo nyumba kwa
Aliiba lini? Mwanzo za
Zile vitu ziliibiwa za Obina.
za
kwanza ama za pili?
Za kwanza, achana za pili.
kwanza.
Za kwanza
Tulia za pili pia ndio wataleta tu. Mimi sina haraka, lakini siwezi tumia hizo vitu, siwezi. Lakini unajua screen ishaharibika, ndani watu wengine ishaharibika.
So umemkwamishia kwa kichwa screen.
Atakuja naye basi mtaona muda tu mchache mtaona basi anaingia hapa. Kwani mimi nadanganya? Na alafu nasema kama kuna fani yote atakutana naye kwa njia juu alikuwa anakuja huku. Hivyo ndio nawaambia.
We?
Sina maneno mengi, nawaambia tu hivyo.
ati haongei kwa mengi ila anafanya kwa vitendo.
Maana hivyo tu, mimi siongei mingi.
Mambo yamechemuka bro. Umekuja unakula nyama ya bata?
Naweza jaribu kwa kaiko.
Unaweza jaribu, si ndio?
Yeah.
Nyama ya bata ni nyama nyingine mzuri sana. So guys, mimi naweza waambia kitu kimoja kuwa wacha nikwambie. Hakuna refu lisilokuwa na mwisho.
Na ncha. Mimi ndaambia
Na hakuna zuri lisilokuwa na mwisho.
acha ndio kitu moja. Kuna sikiza.
Na wanasema kitu kimoja. Ngoja kwanza, nyamaza kidogo niwaambie.
Kuna wakati unaona kama tushapata hizi vitu.
Nikwambie.
Kuna wakati utakuwa unatamani tu hadi uone Ramsey tu kwa hiyo screen ya Levyne.
Lakini utakosa kwa vitu zangu, vitu zikipatikana zote.
Utawahi muona.
Hautaniona.
Kuna vitu, kuna siku utatamani basi uone tu Obina.
Utai.
Au utaiona, alafu utamtafuta kila social media utampata.
Wacha nikwambie kitu.
Mimi ndo nakwambia acha zipatikane.
Bro, acha nikwambie kitu. Leo hii ukitoka hapa uende ukatie demu, eh? Akukubalie tu mara moja, pap. Eh? Huyo kuna future ya kuachana haraka. Lakini ukitoka hapa demu aanze kupeleka hivi, umekatia demu kama miezi 3 ndiye akukubalia.
Anakupeleka hivi. That's a real one.
Hapo kuna true love.
Yaani anamaanisha kile ambacho unatolea jasho basi utakitunza kizuri sana.
Vizuri unaona?
Lakini kile ambacho hujatolea jasho kikiharibika una haja. Maana sio mfuko wako ulitoa.
Bro, ni kama ndio ile anakuja.
Yule.
Sasa ndio hiyo.
Eh?
Ndio hiyo.
Camera person, acha nikuje na kamera. Shike hivi.
Ndio hiyo.
Niliwaambia
Kuja na nini namfunika? Harakiza.
itafunikwa kucha.
Harakiza.